Kwa mara ya kwanza dunia leo inaadhimisha siku ya Kiswahili, ambapo jijini Dar es Salaam makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameongoza sherehe maalumu ya maadhimisho hayo nchini Tanzania.
Kwamba itaanza kufundisha lugha ya Kiswahili tokea shule za msingi. Hili ni jambo la muhimu sana.
Naye mhadhiri gwiji wa Kiswahili kwenye kituo cha Kiswahili cha Nairobi, Profesa Wallah bin Wallah, amesema Kiswahili kupewa hadhi ya lugha yenye kutambulika duniani ni jambo la kujivunia.
Waliofaidika na Kiswahili si Waafrika, ni wageni, ni nchi za nje, mataifa ya kigeni, lakini wakati umefika ambapo hatujachelewa, kwa sababu katika maisha hakuna kuchelewa. Kinachohitajika ni mafanikio tu. Kwa hivyo sherehe zimefana sana.
Mwaka 2021 shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi na elimu UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kwa siku ya Kiswahili duniani.
Historia ya Kiswahili imeanza takribani miaka 1000 iliyopita kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Tunapoongelea pwani, maana halisi ya pwani kwani ni nini? Pwani ni ukunda ulio pembezoni na unaopatikana na bahari. Mara nyingi huanzia kwenye fukwe hadi umbali kadhaa kuelekea baharini. Neno Swahili lina asili ya Kiarabu. Sahili ina maana ya pwani. Sawahili, asawahili ni wingi wake, kwa kumaanisha yote yanayohusiana na pwani, watu au utamaduni wa eneo la pwani. Utafiti umeonyesha kwamba nyanzo za Kiswahili vilikuwa katika lugha za jamii ya wakulima, yaani Mabantu, waliofika kwenye pwani za Bahari Hindi. Wataalamu kutofautiana wakiona asili hiyo ama kwenye mpaka wa Kenya na Somalia au Kenya na Tanzania za leo. Kiswahili kilipokewa kwa urahisi sana na wenyeji kwa sababu walikosa lugha ya pamoja kati yao ya kuzungumza ili kuelewana, kwa sababu kulikuwa na Waarabu, Pokomo, Mijikenda na wengine wengi walikuwa wakiongea lugha zao tofauti sana na wenzio. Hapo ndipo Kiswahili kilianza kuchimbuka polepole kama lugha moja wanaoelewa wote, kwa sababu lugha ya Kibantu ziko karibu sana na athira ya Kiarabu. Ilikuwa haya yote yaliyosaidia kujenga umoja wa Kiswahili katika eneo kubwa la pwani ya Afrika Mashariki. Kiajemi pia kilichangia maneno mbalimbali kama vile bibi na cherehani. Kufika kwa Wareno huko Afrika ya Mashariki kuanzia mwaka wa kenda mia 1500 kwenye mabano 1500 kulileta athira mpya, ikiwa maneno kadhaa ya Kireno yameingia katika Kiswahili kama vile bendera, gereza na meza. Kuwepo kwa wafanyabiashara Wahindi katika miji mikubwa ya pwani kuliingiza pia maneno ya asili ya Kihindi katika lugha kama vile lahi na gunia. Athira ya lugha za Kihindi iliongezeka kiasi baada ya Waingereza kutumia Wahindi wengi kujenga reli ya Uganda. Hiyo ni baadhi ya maneno ya Kiswahili kutokana na lugha tofauti tofauti. Kwa lugha nyepesi, acha tuseme kimejengeka kutokana na lugha nyingi, huku kikitoa maneno moja moja lenye asili na kutumika kama lugha ya Kiswahili. Kwa pamoja, Kiswahili kinaendelea kukua kila siku kwa sababu kinazaliwa kutokana na mandhari fulani tofauti tofauti. Wafanyabiashara kutoka nchi za ughaibuni, hasa zile za Kiislamu au Uarabuni. Baadhi ya watu wa pwani walisafiri hadi Uarabuni na bara la Hindi. Waliweza kujiunga na dini ya Kiislamu kwa sababu dini hiyo ya Kiislamu iliweza kuwaletea faida mbalimbali. Walipoingia katika dini ya Kiislamu, walikingwa zaidi wasikamatwe na kuwa watumwa. Ilikuwa vigumu sana ukiwa Muislamu. Kiswahili kilienea kama lugha hitajika sana ya miji ya bandari za biashara ya kimataifa.
Lahaja za Kiswahili ziliendelea tofauti kiasi kutokana na athira ya lugha za majirani tofauti tofauti kwenye kanda ndefu ya pwani, kufuatana na biashara mbalimbali na shughuli za kila siku. Dini na lahaja zote zilipokea maneno ya Kiarabu. Utamaduni mpya ulijitokeza uliokuwa wa Kiafrika na wa Kiislamu na kuwa sehemu ya dunia ya Uislamu. Hivyo Kiswahili kilizaliwa kuwa lugha ya Kibantu kilichopokea maneno mengi ya asili ya nje. Kiswahili kiliandikwa pekee kwenye herufi za Kiarabu hadi karne ya 19. Kwa bahati mbaya, leo hii hatuna tena maandiko ya kale sana kutokana na hali ya hewa kwenye pwani iliyosaidia kutunza karatasi na kurasa zenyewe zinaweza kuoza kutokana na unyevu hewani pamoja na wadudu wengi walioko katika mazingira ya pwani. Kiswahili kilitumika kama lugha ya biashara. Kwenye maisha yangu ya halisi naona kulikuwa na ugumu sana kuelewana kwa sababu maneno ya Kiswahili yalikuwa ya kuokota moja moja kwenye lugha hitajika. Sasa hivi tunafurahia Kiswahili tukiongea na umaridadi wake. Sijui kama tunakumbuka ugumu uliokuweko wakati Kiswahili kilianza kuzaliwa na kutoa sura mpya yenye mifumbo ya historia kwenye kanda ya ufumbo wa pwani. Kisha mwishowe inaishia kusema liwalo na liwe. Hatuna budi kuyafumbia maneno ya Kiswahili. Na je, kama hakungekuwepo na Kiswahili kabisa, basi tungekuwa tunaongea lugha ya Kimombo au lugha ya uhalisia wa mama wanaoita Waingereza mother tongue. Asante sana waliochangia kuuguza na kupalilia lugha ya Kiswahili kwenye mithili sawasawa. Leo hii katika nchi ya Kitanzania, Kiswahili kimekuwa lugha rasmi ya serikali na taifa kwa jumla. Kenya pia imetangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa, lakini inaendelea kutumia Kiingereza katika shughuli za kiserikali. Nayo nchi jirani ya Uganda inatumia Kiswahili kama lugha ya polisi na jeshi. Tatizo kubwa Uganda hawatumii Kiswahili sana ni kwa sababu Kiswahili kimetokana na ustaarabu wa Kiarabu zaidi, yaani Uislamu. Wanasema lugha ya Kiswahili ilitumika katika kueneza dini hiyo. Mashariki mwa Kongo Kiswahili kimeenea sana. Ni moja kati ya lugha nne za kimataifa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nishaisikia uvumbi siku moja kuwa Kiswahili kilizaliwa Tanzania, nayo Kenya ikailea Kiswahili na Uganda ikaua Kiswahili. Inasemekana kwenye utafiti Kiswahili kinaongewa sana Tanzania na nchini Kenya, kwenye asilimia kubwa ya mapokezi ya Kiswahili kwa wananchi. Kwa hivyo chimbuko la Kiswahili, maenezi, lahaja zake, usanifishaji, sera ya lugha katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, upanuzi wa leksikoni au msamiati wa Kiswahili ni baadhi ya vitovu vikuu ambavyo ni mseto unaoakisi historia nzima ya lugha ya Kiswahili na mustakabali wake. Wataalamu wa lugha wamesikia idadi za wazungumzaji wa Kiswahili kote ulimwenguni kuwa baina ya watu milioni 120 mpaka 150 milioni. Wengi wa wazungumzaji hawa ni wenyeji wa Afrika Mashariki, ingawa Kiswahili ni lingua franca ya Afrika Mashariki. Leo hii Kiswahili si lugha ya pwani tu, imekwisha kupasua kingo zake na kuenea katika sehemu mbalimbali za ulimwenguni na kupanua mawanda na maana ya Mswahili jinsi inavyofahamika. Kwa hiyo kuna makundi manne ya Kiswahili. Kwanza kabisa kuna Waswahili wenye asili ya Kibantu. Pili ni Waswahili waliozaliwa kutokana na ndoa kati ya Waarabu na Waswahili asili. Tatu ni Waswahili wanaotoka katika makabila mengine ya Kiafrika ambao wanashabikia na kueneza utamaduni wa Kiswahili. Na mwisho kuna kundi la watu wanaoenzi na kushughulikia lugha ya Kiswahili Katika ulingo wa taaluma, Kiswahili ndicho kinashikilia nafasi ya kwanza kwa takribani zaidi ya wazungumzaji milioni 100 barani Afrika. Lugha nyingine ya Afrika ni Amharic, Kioromo pamoja na Kiarabu Afrika Kaskazini. Katika Afrika ya Magharibi tuna Kiyoruba na Igbo. Katika eneo la Afrika Kusini tuna Kizulu na Kishona.
The Globe Documentary.
Matumizi ya Kiswahili hasa kwenye nchi za Kiafrika imekuwa na manufaa mengi sana kiujumla. Kiswahili kimesaidia na bado kinaendelea kusaidia kuleta hali ya umoja baina ya watu wa bara ya Afrika. Kuwa na lugha inayotuunganisha na tunaweza kusikilizana. Kiswahili kinadumisha kumbukumbu za mtu wa Kiafrika mwenye ngozi nyeusi ya asili na kuhifadhi historia ya tangu nyuma hadi sasa. Kiswahili kimejiongeza kupunguza utegemezi za lugha ya kigeni kwenye shughuli mingi ya mapendeleo ya nchi ya Afrika. Ninapofikia mwisho wa simulizi hii, nataka kukuachia swali la kujibu. Nataka nijue kama utaweza kutaja maneno manne au zaidi kutoka lugha ya kigeni iliyoingia kwenye Kiswahili na asili ya nchi ya maneno hayo. Sema majibu yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini au comment section. Asante kwa kunisikiliza. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kunisikiliza, usisahau kusubscribe kwa hii channel. Inshallah.